Haya, msemaji huyo wa Ruvu Shooting Masau Bwire. Kuna swala la kuhusiana na usemaji wa klabu ya Yanga. Tumesikia kwamba Masau Bwire anatakiwa na klabu ya Yanga. Ni tetesi tu, wewe mwenyewe ndio unaweza kututhibitishia hili hapa likoje kwa upande wako?
Ya, ni kweli nimekuwa nikifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nimekutana na swala hilo na limekuwa likijadiliwa sana. Kila ukifungua huku nakuta Masau Bwire anatakiwa Yanga, waandishi wa habari kwenye maredio, magazeti wanaandika, lakini pia watu binafsi wamekuwa wakinipigia simu, wengine wakiniuliza hili swala liko sawasawa, ni la kweli, wengine wakinipigia kunipongeza, hongera kwa kupata ajira mpya Yanga. Lakini nikawa nashangaa kidogo kwamba kumbe ukienda Yanga unatakiwa upongezwe. Kumbe walitakiwa wanipongeze kwa kazi ambayo ninaifanya nikiwa na Ruvu Shooting. Ni timu ambayo kwa kweli kwa sasa inatambulika, na mtu anapokwenda kucheza na Ruvu Shooting lazima ajipange vizuri ili asije akaadhirika. Lakini pia wengine wamekuwa wakinipigia wakinisihi kwamba nisitoke Ruvu Shooting, niendelee kuwepo hapo. Jana Jumanne nilipigiwa simu na mshabiki wa Ruvu Shooting kutoka Tanga. Tena anaongea kwa machungu makubwa sana kwamba ukitoka Ruvu Shooting sisi unatuacha mazingira gani? Ninakuomba chonde chonde chonde, usiende popote, endelea kuwa Ruvu Shooting na sisi bado tunakuhitaji uwepo hapo Ruvu Shooting. Nikamwambia bado ni uvumi, likiwepo tutalizungumza kama itakuwa ni sahihi kwamba naenda huko au sitakuwa tayari kwenda huko, pia itajulikana. Kwa hiyo nimepokea simu nyingi, nimetumiwa jumbe nyingi, nimesoma kwenye mitandao kwa sana, redio, televisheni, kila chombo cha habari kimezungumza swala hili. Lakini kwa ujumla mimi niseme ni masuala ya mtandao. Ili jambo mimi bado sijafanya mazungumzo yoyote na uongozi wa Yanga. Hatuja peana kwamba labda wananihitaji officially sijapata. Lakini wanasema Waswahili, lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Kwa sasa niwaambie na kuwaashua Watanzania kwamba hilo linalosemwa halipo, na kama litakuja, litakapofika nitatoa majibu, niko tayari kwenda huko au siko tayari, kwa sababu miaka ya nyuma waliwahi kunifuata pia, na wakati wanakuja sikuwa tayari, na niliwajibu kwamba kwa sasa siko tayari, kwa sababu bado nilikuwa na majukumu makubwa ya kufanya katika kikosi cha Ruvu Shooting.
Maneno haya ambayo yanatokea kuhusiana na Masau Bwire kuhusishwa kusemea Yanga ni kutokana na msemaji wa Yanga Dismas Teni anaonekana amepoa, na msemaji wa Simba Haji Manara. Maanake hizi timu zina ushindani mkubwa, Simba na Yanga. Haji Manara ameonekana ana ushawishi mkubwa kwa upande wa mashabiki. Juzi Yanga walicheza na Township Rollers na mashabiki wa Yanga walionekana hawajajaa sana uwanjani, tofauti na ile siku ya kilele cha Mwananchi. Na siku ya Simba Day mashabiki wa Simba walijaa. Kwa hiyo hilo ndio linalosababisha uvumi wote unaendelea, mara msemaji huyu anatakiwa huku. Wewe unalizungumzaje kwa upande wa wasemaji hawa wa timu hizi mbili kubwa zinazosemekana ni kubwa, lakini kuna timu nyingine ambazo zinakuja?
Ya, mimi kwanza Dismas Teni namfahamu, ni miongoni mwa wasemaji ambao mimi binafsi namkubali na ninampenda. Sijajua tu kwamba maneno haya chanzo chake hasa ni nini. Na pengine labda wao wanayoyasema wanalao jambo linalowafanya waseme, na kila mmoja huwa na mtazamo tofauti kwa mtu mmoja mmoja, kwa namna anavyotenda kazi na namna ambavyo yule anataka atende tofauti na wengine wanavyomtazama. Lakini kwa ujumla, kama unakumbuka, Dismas Teni alikuwa msemaji wa Mbeya City, na ninyi wanahabari mlimsifia sana Dismas, ana uwezo mkubwa na anastahili kuwepo pale Yanga, na mimi ninamkubali na bado namkubali. Hayo mengine tuyaache, lakini kwa ujumla mimi bado namuona Dismas Teni ni msemaji ambaye anastahili na nazo sifa zote za kuwa msemaji katika klabu yoyote Tanzania. Sasa hili linalozungumzwa kuhusiana na hamasa, Kwamba pengine bila msemaji kuhamasisha watu hawawezi kwenda na kujaa uwanjani. Inawezekana kwa sababu siku zote wanasema biashara ni matangazo. Lakini kwenye mambo yetu haya ya mpira inatakiwa pia na watu kupenda chao. Unapopata taarifa kwamba Yanga anacheza uwanjani na unazo taarifa kwamba Yanga anacheza uwanjani na wewe ni mshabiki na unajua nini umuhimu wa mshabiki, kwa nini usiende kama kweli unahitaji upate matokeo mazuri kwa timu yako? Kwa sababu tunaamini kwamba mshabiki, mshangiliaji ni mchezaji wa 12. Chezi uwanjani, lakini hamasa yake uwanjani kwa wachezaji, na wachezaji wakaona watu wamejaa uwanjani, makelele yale ya kutaka ushindi itampa morali mchezaji kuhakikisha kwamba anaongeza bidii, anacheza kwa akili, anacheza kwa umakini kuhakikisha kwamba anapata matokeo. Hiyo ndio faida ya mshangiliaji anapokuwepo uwanjani. Kwa hiyo wakati fulani pia unaweza ukahamasisha, lakini michezo uliopo uwanjani hata kama hukuhamasisha, kwa namna tu mchezo wenyewe ulivyo, watu watajaa tu. Hata usiposema useme, lakini watu wanajua kuna mechi na mechi hiyo wanaiona muhimu wake, inajitangaza yenyewe, watu watakwenda. Na kuna michezo ambayo unaweza ukasema sana, lakini bado usipate watu uwanjani. Kwa hiyo hilo lipo. Kwa hiyo mimi kikubwa ni kuwaomba mashabiki wenyewe kwamba kwanza waelewe nini umuhimu wa mshabiki anapokuwepo uwanjani na nini afanye, na lazima hamasishwe mpaka afuatwe nyumbani kwamba sasa twende uwanjani, au apate taarifa ambazo nina hakika taarifa huwa wanapata sana kwamba kesho kuna mechi hii na hii, twende uwanjani kwa wingi, tujitokeze tukashangilie timu ili iweze kufanya vizuri kwa ushangiliaji wetu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo watu wote wanatakiwa washirikiane. Hamasa iwe kwa watu wote, viongozi, msemaji, yeye ndo msemaji, afisa habari azungumze, lakini na watu wengine wamsaidie. Si kweli kwamba msemaji, afisa habari anaweza akafanya mabadiliko makubwa sana au anaweza akafanya uwanja ujae hata pale ambapo ni pagumu kujaza uwanja. Naposema pagumu kujaza uwanja, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba kuna mechi nyingine hata ufanye nini, uzungumze, upige kelele mpaka mishipa ya shingo itune, bado huwezi kupata watu. Lakini kikubwa ninachoomba katika hili ni kweli mashabiki uwanjani wanatakiwa, lakini mashabiki wanatakiwa wajue umuhimu wao kuwepo uwanjani. Ukishalijua hilo, hakuna tatizo, watu wataingia uwanjani na watajaa, watashangilia. Mimi nina hakika katika hilo.
La mwisho la kuambia mashabiki wa Ruvu Shooting kuelekea mchezo wenu wa ufunguzi wa ligi ambao unafanyika Agosti 28, na la kuambia mashabiki wa Yanga.
Kwanza mashabiki wa Ruvu Shooting niwaambie, mechi ya kwanza tunashinda. Tumefanya maandalizi ya kushinda mechi ya kwanza. Awe nani yeyote tutakayecheza naye, hata wakifanya mabadiliko sasa hivi ya ratiba kwamba Ruvu Shooting sasa hachezi na Yanga, anacheza na Simba, ushindi tumelazimu uwepo. Tumefanya matayarisho makubwa ya kuhakikisha kwamba pointi 3 mchezo wa kwanza tuzipate, na hilo ndilo linalofanyika sasa hivi, kukiandaa kikosi katika hali njema. Kikubwa ni waombe mashabiki wetu kwamba wajitokeze siku hiyo, waje wawashangilie vijana, waje washuhudie namna tunavyompapasa mtu mzima. Mpapaso wa msimu huu si wa kawaida. Lazima watu waonje nini maana ya kupapasa squared. Kila mmoja akili na akubali kweli kwamba Ruvu Shooting ni wataalamu wa kupapasa. Lakini pia salamu kwa wanajangwani kwamba mna bahati mbaya sana Jangwani. Yaani mna bahati mbaya kwa sababu mnaanza vibaya. Kwa Ruvu Shooting mnakwenda kuanza vibaya. Maandalizi tulio nayo kwa sasa na ninyi mko kwenye makano yetu, hamtasalimika. Kwa hiyo mjipange kisaikolojia kuja mkiwa mnajua kwamba kule tunakwenda kupoteza, Na hilo waliweke kichwani, na pengine hata wewe unayenisikiliza kwa sasa lishike hilo. Siku ya tarehe 28 saa 12 jioni mechi itakapokuwa inamalizika, basi unishike mkono unipongeze kwamba kweli ulisema mapema na yamekuwa.
Asante.
Nikushukuru.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.